Karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa uwanja wa Uhuru Stadium, ikiwa leo ni tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2023, Simba Sports Club anakwenda kuchuana vikali dhidi ya Dodoma Jiji. Matangazo haya ya moja kwa moja tunakwenda kutangaza vikosi vya timu zote mbili ambavyo vinakwenda kupambana dakika chache zijazo. Tukirejea nyuma, kumbukumbu zinatuambia Dodoma pamoja na Simba Sports Club wamekutana katika michezo sita. Katika michezo sita Simba ameshinda michezo yote sita, hakuna sare wala Dodoma Jiji hawajafanikiwa kupata ushindi wowote ule. Tukija kwa haraka haraka tunaweza tukasema Dodoma Jiji ni wanyonge kwa Simba Sports Club. Dodoma Jiji wamekuwa dhaifu sana kwa Simba Sports Club. Je, swali la kujiuliza, je, leo Dodoma Jiji wataendelea kuruhusu kuonewa na Simba Sports Club ama wanaweza wakabadili upepo na wakawa wababe wa Simba Sports Club wakaichafua ule ubao wa Simba Sports Club ambao wameanza kwa ushindi mnono wa magoli 4. Tukija haraka haraka pale kwenye upande wa Simba Sports Club namuona Ali Salimu akiwa golini pale, golikipa ambaye so far amekuwa na ubora sana wakati wote. Tukikumbuka kule Tanga alifanikiwa kudaka mikwaju ya penalty, licha ya ligi kuu sasa amesharuhusu magoli mawili, lakini ni golikipa bora na mwalimu Robertinho anamwamini, anakaa pale kwenye milingoti mitatu. Namba 2 anashikilia, namuona pale Shomari Kapombe, show me the way, akiwa pale akisaidiana na nambari 3 Zimbwe Junior, Mohamed Hussein Tshabalala, captain wa siku ya leo. Of course tukimwongelea mtu kama Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe, hawa ni mabeki ambao wanakuofa vitu vingi sana, wanakuofa spidi, wanakuofa mashambulizi, wanakuofa uzuri tackling, uzuri wa ukabaji, kublock ile mipira. Hawa ni mabeki ambao kocha Robertinho anapenda sana kuwatumia. Pale namuona Chimalon pamoja na Kennedy Juma. Kennedy Juma leo atapanda namba 4 na Chimaloni anakuwa ndiye atakuwa mlinzi wa mwisho, atakuwa nambari 5. Kwa haraka haraka tukirejea mechi iliyopita, Chimaloni alifanya makosa makubwa sana kupanda mbele na kufanya Simba Sports Club waweze kuchafuliwa, kutikiswa neti zao na Mtibwa Sugar. Kwa hiyo Chimaloni alifanya makosa makubwa sana pamoja na Mohamed Hussein goli la pili naye alifanya makosa makubwa, lakini leo mwalimu alichoamua, Kennedy Juma atabaki nambari 4 pamoja Chimaloni atakuwa nambari 5. Kwa hiyo Chimaloni ndiye atakuwa Chifundo Chimaloni yeye ndo atakuwa mtu wa mwisho kabisa, yeye ndo atakuwa anahakikisha mashambulizi yote yeye ndo anakuwa mtu wa mwisho kuyaondoa. Kwa hiyo huenda mwalimu amefanya mabadiliko kadhaa, huenda mwalimu amemsisitiza sana Chifundo Maloni, ndio maana labda pengine amemrudisha kucheza nambari 5 kwa sababu huenda aliona kasoro ambazo Kennedy Juma anazo pale nambari 5. Kwa hiyo ameamua kumrudisha Kennedy Juma nambari 4 pamoja na Chifundo Maloni pande nambari 5. Kwa hiyo naweza nikasema huenda likawa ni jambo zuri la busara na vitu kama hivyo, lakini tuone. Nambari 6 atakuwepo pale Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin, wengi wanapenda kumuita kiungo punda huyu, anakaba kila kitu, anafanya kazi kwelikweli. Na nambari 7 atakuwepo Mwamba Fabrice Ngoma. Namba 8 kama kawaida Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Nambari 8 atakuwepo hapo. Nambari 9 tunamuona Baleke, huku nambari 10 tukimuona Saido, 11 tunamuona Onana. Tuzungumzie kidogo hii combination ambayo naona mwalimu ameanza nayo. Tumezoea kumuona eneo la katikati, eneo la kiungo, mwalimu anaanza Mzamiru pamoja na Sadio Kanouté. Hii ni combination ambayo imempa matokeo mazuri sana. Lakini kwenye tukirejea mechi zilizopita ambazo zilichezewa mikoani, Mzamiru pamoja na Fabrice Ngoma, combination hii haijawa na effect kubwa sana, haijawa na mchango mkubwa sana kwenye timu. Tumemwona Sadio Kanouté akicheza na Mzamiru hususan kwenye viwanja vya mikoani kama vile Tanga pamoja na vile kiwanja cha Morogoro tuliona kuna some improvement, kuna mabadiliko ambayo tuliyaona, lakini tulivyoona combination ya Mzamiru pamoja na Ngoma, kuna weakness ambazo zilijitokeza nyingi sana. Kwa hiyo mwalimu huenda anaamini uwanja wa Uhuru Ngoma anaweza akacheza vizuri na Mzamiru Yassin. Of course no doubt Fabrice Ngoma ni mchezaji mzuri, Mzamiru Yassin ni mchezaji mzuri, wote Ngoma akiwa na faida ya urefu. Ngoma ukimwangalia kwa kimo chake ni mrefu kidogo, kwa hiyo kimo chake kinaelekeana na Sadio Kanouté. Kwa hiyo kwenye swala la kimo, kublock mipira ya juu, Ngoma is fine, ni mzuri. Kushambulia mipira ya juu Ngoma ni mzuri, na kama unakumbuka vizuri, kuna mpira ambao alipiga kichwa na kufunga goli mechi ile ya Simba Day. Kwa hiyo tunaweza tukasema combination hii pia inaweza ikazaa matunda. Tukija kwenye sub tunamuona Abel, golikipa huyu, alafu kuna Israel Patrick Mwenda, kuna Kazi, kuna Hamisi, kuna Sadio Kanouté, kuna Luis Miquissone, kuna Kibu Dennis, kuna John Raphael Bocco, alafu kuna Jenerali Moses Phiri. Hapa kwa haraka haraka tukija tutazame kwenye upande wa sub, mwalimu hatumuoni golikipa ambaye amesajiliwa hivi karibuni, yule Ayubu Lakred. Tunajiuliza labda kwa nini Ayubu Lakred bado hajaingia kwenye kikosi cha mwalimu. Je, hajafanya improvement ama mwalimu ameona aendelee kumpa muda? Huenda anaamini zaidi kwa Ali Salim kuliko labda kwa Abeli. Na hapa golikipa nambari 3 simuoni Feruz. Kwa hiyo tunaweza tukasema haya ni maamuzi ya mwalimu, na mwalimu yeye ndio muda mwingi anakaa na timu eneo la mazoezi, kwa hiyo anawajua wachezaji wake nje ndani, nje ndani. Kwa hiyo tukiangalia kwa undani zaidi na mtu kama Luis Miquissone na Kibu Dennis pamoja na Moses Phiri, hizi zinaweza zikawa ni super sub ambazo labda mwalimu ameziandaa. Tukija kwa Luis Miquissone, no doubt Luis Miquissone amekuwa bora sana, licha ya kutokuonyesha ukali wake ambao aliuacha last time, lakini ukimwangalia Luis Miquissone ni mzuri sana, yuko bora, yuko ana spidi, ana akili, anafanya mashambulizi kutoka eneo la katikati na pembeni pia ana mudu. Ukija mtu kama Kibu Dennis, Kibu Dennis anakuwa na msaada sana endapo timu inalemewa, huwa anashuka chini kuchukua mipira ya chini alafu anapanda nayo juu. Kwa hiyo uzuri wa Kibu Dennis atakusaidia kusimamisha mashambulizi, atacheza kama mlinzi, anaweza tena akakupandishia mashambulizi eneo la mbele. Kwa hiyo huenda mwalimu labda ameweka vifaa vyake hivi kuhakikisha kwamba Dodoma Jiji hawachomoki. Tuangalie kabla hatujaangalia kikosi cha Dodoma Jiji, tafadhali twende studio, tutarejea baada ya matangazo.